Karibu tena ewe mwanafamilia wa Eddy One TV, kama ilivyo kawaida kuletea stori mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Basi nimeona na stori hii isikupite ewe mwanafamilia wa Eddy One TV. Lakini kwa wewe ambaye bado hujajiunga na familia yetu, basi unaweza kujiunga kwa kubonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe utatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Stori kubwa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ni kuhusiana na ushindani mkubwa ambao umetokea kati ya nyota watatu kwa maana ya Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Alikiba. Hawa wote ndani ya wiki hii wameweza kuachia ngoma mpya, ingawa wanatofautiana kwa siku ambazo wameweza kuachia ngoma zao, lakini ni moja kati ya ngoma ambazo zina trend katika mtandao wa YouTube. Ngoma zao zime make headline sana katika mtandao wa YouTube. Tukianza na Harmonize. Harmonize ndiye aliyekuwa wa kwanza kuachia nyimbo yake ama video ya nyimbo yake ya Uno. Aliachia audio, audio ilifanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, lakini pia akaja akaachia video ya wimbo huo wa Uno na umefanya pia vizuri sana katika mtandao wa YouTube. Lakini baada ya Harmonize kuachia ngoma hizi zikaenda viral sana na karibia kila kona walikuwa wakicheza ngoma ya Harmonize. So imekuwa ni kitu kikubwa kwake, na mapokeo ya wimbo huo wa Uno yalikuwa ni makubwa sana, kwa sababu tunakumbuka aliweza kulaunch wimbo huo katika nchi tatu, kwa maana Tanzania, Kenya na Uganda. So ikachukua nafasi nyimbo yake ya Uno na ikafanya vizuri sana na bado inaendelea kufanya vizuri. Diamond pia naye akafuata na kuachia nyimbo yake ya Baba Lao, ambapo alitanguliza audio, lakini siku inayofuata ambayo ilikuwa ni tarehe 8 ambayo ni jana, aliweza kuachia video ya wimbo huo wa Baba Lao, na audio iliweza kuingia trending za YouTube na ilikuwa ikishindana na nyimbo ya Harmonize Uno kuitafuta namba 1, ingawa nyimbo ya Harmonize ilikuwa imeshikilia namba 1 mpaka jana pale ambapo Diamond aliweza kuachia video ya nyimbo yake ya Baba Lao, ndipo ikaweza kuingia katika trending za YouTube. Na kwa sasa hivi nyimbo ya Diamond Platnumz iko katika trending za YouTube kwa maana ya namba 1 katika trending za YouTube, na imeweza kuitoa nyimbo ya Uno, sasa hivi inashikilia namba 1. Na tukumbuke nyimbo ya Harmonize ina siku 4, lakini nyimbo ya Diamond ina siku 1. Na katika wiki hii Diamond ana event moja kubwa sana kupitia Wasafi, kwa maana ya Wasafi Festival ambayo inafanyika Dar es Salaam. So ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya, kwa sababu ameweza kuteka hisia za mashabiki kwa kutoa wimbo wa kuchezeka ambao unaitwa Baba Lao, ingawa nyuma ya wimbo wa Baba Lao kuna story ya kukopi beat ya wimbo huo kutoka kwa Nigeria ambaye anaitwa Naira Marley na kuifanya katika vision ya kibongo, kwa maana ya hiyo Baba Lao. Na ameweza kuwataja viongozi mbalimbali katika wimbo huo akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wimbo wake umefanya vizuri sana na mpaka sasa hivi uko namba 1 katika trending za YouTube. Lakini tukiachia Diamond Platnumz, Alikiba pia siku ya jana pia aliweza kuachia nyimbo yake ya Mshumaa ambayo ni video ya wimbo wake huo wa Mshumaa. Lakini sasa nyimbo ya Alikiba pia imeenda kwa spidi kubwa sana, kwa sasa hivi iko namba 3 katika trending za YouTube, kwa maana inashindana na nyimbo ya Harmonize Uno, inashindana na nyimbo ya Diamond Platnumz ya Baba Lao, ambayo wote sasa wamekuwa waking'ang'ania ile namba 1 katika trending za YouTube. Kitu ambacho kinaangaliwa sana kwa sasa hivi na mashabiki wengi ni kuona Alikiba, je, ataweza kuitoa nyimbo ya Baba Lao katika trending za YouTube, kwa maana ya namba 1 katika trending za YouTube, ama atashikilia namba hiyo hiyo ya 3, ama atapanda nafasi moja na kushika namba 2. Mpaka sasa hivi nyimbo ya Alikiba ina masaa 14 tangu ameiachia. Lakini pia Alikiba kwa siku ya jana alikuwa na mkutano na waandishi wa habari, na hiyo inahusiana na tour yake ambayo ameiandaa ambayo inaitwa Alikiba Unforgettable Tour. Lengo kubwa la tour hiyo ni kurudisha fadhila kwa jamii, kwa maana Alikiba atatumia muda wake kurudisha kile ambacho jamii imeweza kumfanyia juu ya mziki wake, kwa sababu mwakani atatimiza miaka 17 ya yeye kudumu katika mziki huu wa Bongo Flava. So sio kitu kidogo ambacho Alikiba amekifanya. Na katika hizo tour, moja ya kitu ambacho atakifanya ni kutoa huduma ya afya kwa wananchi Sehemu mbalimbali. So hicho ni kitu ambacho Alikiba amekiandaa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na watu wengine. So ni kitu kikubwa ambacho tunategemea kutoka kwa Alikiba. Lakini kubwa ambalo nilikuwa nimekuandalia ni kuhusiana na ushindani ambao upo kati ya watu hao watatu, kwa maana ya Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Alikiba. Je, ni nani ambaye ataibuka nguli katika historia ya YouTube trending? So tunasubiri kuona kwa masaa yajayo ni nani atakuwa katika position gani na itakuwaje, watabadilishana nafasi ama itabaki kuendelea kuwa hivi hivi nafasi zilivyo. Basi tusubiri kuona kile ambacho kitatokea. Lakini kama una comment kuhusiana na ushindani huu unaweza kuandika katika ukurasa wa comment section hapo chini, nami nitakuja kupita nazo kuona ni nini ambacho watu wanakifikiria kuhusiana na ushindani uliopo kati ya Alikiba, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. So tukutane mpaka next time ambapo tutakuletea story nyingi zaidi ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Kitu kimoja cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe ni rangi nyekundu hapo chini na turn on post notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Pia unaweza kulike, kushare na marafiki, utakuwa umetisha sana. Ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.
E on